Kwa hiyo ukisoma pale Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 utaona hapo ukuhani wa kifalme. Yesu alichukua vita, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni kuhani, pia akawa ni mfalme. Umeona uwezo wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Pia alikuwa kuhani, alikuwa mpatanishi. Unaona pazia ile la hekalu patakatifu wa patakatifu, pale ile pazia lilichanika. Pia utaenda kusoma Nyakati wa pili sura ya 26 mstari wa 16 hadi wa 21. Kuna kuhani ambaye anataka kumiliki vyote, yaani kuna mfalme pia akataka kuwa ukuhani, akaugua ukoma. Tutasoma Waebrania sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 17. Tutajifunza kuhusu ukuhani wa kifalme, nini maana yake? Yaani mtu anakuwa na mamlaka za kifalme na ukuhani hapo moja. Kuingia patakatifu patakatifu akafanya upatanisho, utakaso, tofauti na ile zamani mwaka mmoja kwa ndio anaenda kuombea watu rehema. Sasa hivi nawe unaweza ukaenda. Pia tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uweza na nguvu na mamlaka za kukanyaga nyoka na nge na kila kazi za shetani zote. Kwa sisi tuna ukuhani, pia tuna ufalme. Pia tuna kusoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Pia tuna kusoma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 16. Tuna kusoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Pia utaenda kusoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa hiyo hapo tunajifunza maana ya nini? Nini maana ya ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, kukemea magonjwa, kukanyaga nyoka na nge, maana kukanyaga mapepo, wachawi, magonjwa, roho za uharibifu tunaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na zinamtoka mtu na zinamwacha mtu na anabaki salama. Tunavunja kazi zote za Freemason, Illuminati, Bone Society, zote tunavunja. Hata kama wewe umeshajiunga na shetani, ila ukija kwa Yesu anakuokoa. Lakini lazima katika kanisa lenye nguvu.